So tukae chini. Mama, karibu sana katika hii madhabahu. Baada yetu iko sawa. So tunamaliza saa 6:30, but masaa pia hapo mbele tuko na mkutano wa chema, anataka upanuzi wa mahala hapa, so pia kumbuke hiyo. Tupigie mwalimu wetu makofi, mchungaji. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise God. Wangapi hawanijui? Mimi naitwa Jesca Nekesa Katola, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu na ni rafiki wa karibu. Amenitendea mambo makuu yenye mwanadamu hawezi akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa uaminifu wake, kwa upendo na hata kwa neema ambayo amenipa kama mama kusimama na kutangaza injili yake. Hallelujah. I want us to read in the book of Galatians 2 verse 22. Kuna mtu anaweza soma
Galatians 2 verse 22 inasema, Galatians
2
verse
22. Oh, anzia verse 20, I mean. Sorry, sorry. Verse 20 and 21, hakuna 22.
inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. 21. Sibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Haleluya. Tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Eti nimesulubiwa pamoja na Kristo. Na mimi sio mimi ninayeishi. Kama naweza tembea huko. Sio mimi naishi, sio wewe naishi. Wangapi Kristo anakaa ndani yao? Kabisa kabisa, 100%. That Jesus is in you. He is operating so powerful in you. Wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba alikufa kwa ajili yetu na sio wewe unaishi. Hii mwili yako ni hema tu, lakini mwenye ako ndani ni mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uko na Yesu ndani yako, unafaa ukikanyaka mahali, kama kulikuwa na mambo ya upumbavu inatoka. Bwana asifiwe. Ukifika mahali watu walikuwa wanasengenyana, wanabadili mambo mawazo yao, wanaanza kutii na kusema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha matendo yako yakahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hao wasee, kuna mwenye amekuja na bibi yake ama mjaoa? Umeoa? Baba, umeoa? Bado umeoa? Wapi mke wako? Anafanya nini? Wewe? Bado. Baba? Ako Nairobi ama sawa? Ako wapi? Ako hapa. Ako wapi? Kuja hapa. Bwana asifiwe. Nani mwingine mke wake ako hapa? Abebe mkono. Nani mwingine mke wake ako hapa? Wengine hawako. Umeoa baba? Ha? Speak, you have Jesus, don't fear. Uko na mke? Ako wapi? Ako wapi? Mke wa huyu, simama baba. Haya. Enda kwa wewe, songa. Songa baba. Wewe keti pale. Yaani mkifika hapa mnaogopana. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says about a wife submitting to a man. What kind of man is supposed to submit to?
Bwana asifiwe. A man with a priesthood. Mwanamume mwenye kwa nyumba si mtomo. Mwanaume mwenye ambaye Yesu ako ndani yake, chochote ambacho anafanya ni kwa kiungu, huyo ndio anafaa kusubmit, sio mwenye anachomoa ngumi. Huyo sasa ndio submit aje, and it is war every day. Bwana Yesu asifiwe. We are supposed to submit to a priest ambaye the priesthood in that house inaongea. Bwana asifiwe wazee. Unampenda? Eh? Speak. Ulimwambia na kukufa the first time. Unampenda? Unaogopa ogopa ni kama unachomoanga ngumi hapo. Wapende. Now wasubmit. You cannot submit to a violent person. You cannot submit kwa mafuta ambaye inachoma, inatokota. Bwana asifiwe. Wazee, heshima idumu na wamama we submit. Na usione haya kukaa na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekuja na wazee wao wameokoka tu maybe wameenda kazini ni wangapi? Mzee ameokoka. Si wewe umesema huyu ni wako. Usiongee juu yako. Wewe mzee ameokoka. Ameenda job. Wewe umeenda job. Ako wapi? Ameenda mahali kufanya nini? Kuhudumu. Ah, good. Thank you so much. Wengine wenye wako nao lakini hawajajua Yesu. Wangapi wamefika kupata na hawajapata? Wangapi wanataka kuoa na hawajapata watu wa kuoa? Wanaona tu mabibi hawaoni wake. Ni wangapi? Are you ready? Bado. Are you praying? Omba Mungu akupe mke, asikupe bibi. Mabibi ni wengi sana. Nani mwingine anaomba apewe? Sasa unaona haya ya nini? Kama kuna mtu anaomba apewe, aseme tu tumuombe saa hii, mtu ajitokeze.
Nani mimi?
Hakuna. Nyinyi wote mnasema wacha tukae. Umeolewa? Umeolewa? Mzako wapi? Eh? Good, ameenda kuhudumu. Na siku ingine akienda kuhudumu enda naye. Si ndio? Akihudumu na wewe naye una interpret, una intercede, si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Ninasema hivyo kwa nini? Tunakuja tumetoka nyumbani, maybe tumegombana na tunaingia tu kwa nyumba ya Bwana. Unaona huyu amekaa kwa kona, huyu mwingine unaona tu mama, huyu mama amefura ni kama mzee yake. Lakini kama mmekosana, muombane msamaha, muingie kwa nyumba ya Mungu mkiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. This man is not complete mama without you. Kwa sababu yeye vile umekaa hivyo, hiyo ubavu ilikuwa ni shimo tu pale. Sasa ukikaa hapo inasiba, anasikia joto hapa anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sionange haya, nafundishanga couples, nafundishanga youths, nafundishanga singles. In fact, I'm a leader in my church. Mimi ndio nimesimamia watu wanaitwa special group. Widows, widowers, singles. Bwana asifiwe. Niko na neno la wenye wamepata watoto lakini hawajaolewa. Tusiwachukie. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you people, marriage is physical. We are talking about heaven. Bwana asifiwe. Na kama umeokoka, Yesu ako ndani yako, let Jesus operate. Hallelujah. Kanisa bila wamama hakuna kanisa. Without ladies there is no church. In fact, in the Bible, mwanamke anawakilisha kanisa. Ukisikia mtu anaamka, nimeota mumama akiwa kanisani akifanya hii na hii, umeota kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama katika nyumba ya Bwana ndio wanafaa kuwa mstari wa mbele. Paulo akasema ya kwamba nawashukuru wamama waliotembea nami katika kazi ya Bwana. Aliwashukuru, hakuwaindamai, hakuwaona kama watu wa chini, aliwaona wakiwa watu special in the house, in the eyes of God. So mama ukiwa katika nyumba ya Bwana, wacha kuinama. Bwana asifiwe. Mama ndiye anajua kwa nyumba mahali kuna uchafu, aende afagie atoe. Haleluya. Usikuje kwa nyumba ya Bwana na uiname.
Ukuje kwa nyumba ya Bwana na ufanye kazi ya Bwana. Mahali umepewa kufanya, we fanya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe watu wa kuombea wazee wetu, tuwe watu wa kujua ya kwamba bila Yesu nyumba haiwezi ikasimama. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Wamama na wasii katika jina la Yesu, tusimame. Mumama tu ndiye atajua vile mtoto yake atakula, vile mtoto yake atalala. Na tusipoombea watoto wetu kama wamama, in fact your first born in your house ni mzee yako, ndio mtoto wa kwanza. Huyu mtoto ulimpata kabla hajakamilika, wewe ukamkamilisha. That is your first born. Muheshimu, muombee, wacha Mungu akatende makuu kwa maisha yake. Mwanamke ataomba mpaka mzao okoke. Mwanamke ataomba mpaka kanisa ya Bwana isimame. Ni nini utaenda kumwambia Bwana nilifanya wakati nilikuwa katika kanisa ya kujenga? Ni nini utamwambia Bwana ulifanya katika nyumba yake? Simama kuwa intercessor in this church. How many intercessors are here? Kama wewe ni intercessor, beba mkono. Thank you so much. Intercessor. Intercessor. Si kitu ya kuchezea. Mimi ni intercessor wa dunia yote. Ninaombea kila nchi. Kama ni kulala mimi maybe nalalanga 2 hours. Na nimeamka. Hii miaka yangu. Mimi ni shosho, niko na wajukuu 7. Lakini kwa sababu si mimi naishi, ni yeye anaishi. Sio mimi ninayeishi, Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, Kristo ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, Kristo ndani yangu. Na kama Yesu anataka ufanye kazi yake, hata utoroke uende wapi, hata uende wapi, utaifanya. Mama, kama jua saa zingine tunaonanga mtu na tunaona ni wengine wanaonanga ni mapepo. Huyu mama si pepo ama nini ilikuwa inamsumbua. Mungu anataka ufanye kazi yake, lakini umejificha. God wants to use you. It is a high time ya kwamba ukubali kutumika. Wakati utakubali kutumika utakuwa na amani. You are a very great woman of God. And God is going to use you. Accept to be used by God. Na usimame, usimame kwa nyumba ya Bwana. Usiangalie fulani atasema nini. Kubali kusimama. Kila mtu atapokea kulingana na matendo yake, kulingana na yale ulifanya. Ni nini utapeleka mbele za Bwana? Si ati nilikuwa mwimbaji, ati nilikuwa nini? Tufanye kazi ya Bwana, mengine tumwachie, si ndio? Na kufanya kazi ya Bwana ni kuamka, hamtaniita, mkiniita tunaenda house to house evangelism. Tukiambia watu kuhusu Kristo. Hata siku ile tulitoka hapa, before nifike huku tuliombea. Niliombea watu hapa kwa kiwanja, before nifike kule watu waliokoka. Kwa sababu sio wewe, ni Kristo ndani yako. Ukubali ufanye kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Toka kwa mambo ya dunia hii. Achana na mambo, usione ati fulani anasema nini. It is about you and your God. May God help you. Bwana asifiwe. Tudhamani kufanyia Mungu kazi. Kwa sababu atakaporejea, unajua wengi tukiwaambia kuhusu Revelation, ukisomewa kitabu ya Revelation utasema huyu mama ananitisha. Sio kukutisha. Ukweli ni kwamba Kama hautafanya kazi ya Mungu, hakuna crown unaenda kuvalishwa huko. Inavalishwa kulingana na vile umefanya. Yesu, unaweza okoka uende huko mbinguni, lakini wewe utakaa tu. So zamani kuwa prefect in the house of God, in the New Jerusalem that will come. Zamani, zamani, zamani. Uwe kiongozi mahali pale. Maybe wewe ndio utakaa kando na Kristo. Crown yako ikimetameta ni kwa sababu ya ushindi ambaye ulimpigania duniani. Tukubali kutusiwa, tukubali kuitwa majina, lakini usimame kama mama kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuhamahama. Hadi leo nitaingia mahali pale nisikie, utakuwa na foot and mouth disease. Wewe ni kutoka hapa kupeleka pale, lakini hii pasi yetu afanyangi kama huyu. Wachana na huyo, wewe kaa mahali moja. Kama unaona afanye, muombee afanye vile unataka basi. Bwana asifiwe. Simama na uangalie mbingu. Wamama na mpendane. Bila upendo hakuna. Ukitoka hapo fika hapo anze kusema vile fulani alikuwa amevaa, hakuna. Hatukuji fashion, tunakuja kuomba Mungu na fashion zitatupata. Bwana asifiwe. Hata mimi sinuangi nguo. Unatoka tu nafika jaji yule anafika. Mama, leo wewe nimesema hii uende ushone. Na ameweka pesa kushona ndani. Unatoka ukienda kama South Africa, unarudi tu umebarikiwa na nguo. Ukitoka next ile mwezi wa 7 tunaenda Juba. Unaenda huko unaona tu watu wanakubariki. Wanakubariki tu. Ni kwa sababu umejitoa. Ili si masomo, aki nikiwaambia mimi ni si kusoma. Hey, hey, it's God of all languages. Alinipa tu kizungu from nowhere. Alijua nitaenda mataifa. Usiangalie miaka. Mimi niko na miaka ngapi? Nataka mtu aniambie. Niko na miaka ngapi? Nataka tu mtu aniambie miaka yangu. Niko na miaka ngapi? 57. Aha. Mwingine? Niko na miaka ngapi? Mwingine? Ah? Ah. 72 umeenda sana. Huyo mwenye amesema 57 amekaribia. I am 58 years. Na naambia Mungu anitie nguvu niendelee kutafuta uso wake. Na utaendelea kutafuta uso wake, unasema wewe ni intercessor, unakuja kwa nyumba ya Bwana mambo inaenda hivi na hivi, na unasema you are interceding. No. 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 Intercede. Wachana na zembe. Chukua wakati intercessors, muende mjifiche mahali. Mkirudi hapo ni Saturday, mkata hapa ndimi, muombe. In the morning, watu wakiingia hapa, utaona utofauti. Bwana asifiwe. Tusimame na mchungaji wetu. Ukipata mtu anaongea juu ya fulani na wa hii kanisa, simama na umtetee. Hata kama amefanya, baadaye muite umwambie na kweli nimesikia, na kama umefanya badilika. Bwana asifiwe. Let us be our brothers keeper. Ndiposa tusimame vizuri katika nyumba ya Bwana. Ndiposa tutende yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Intercessors, be serious with the word of God. Bwana asifiwe. Neno limesema ya kwamba sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yako. Kama Kristo anaishi ndani yako, matendo yako ni aje? Kwa nyumba yako mzee na nguruma namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama unamchukulia aje mzee wako? Unatoka hapo nje kwanza kusengenyana. Huyo ni Kristo ako ndani yako. Bwana asifiwe. Hey, hakuna kulala nikihubiri katika jina la Yesu. Mtakaa macho na msikize neno la Mungu. I bind every spirit ya usingizi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaishi ndani yako. Ukitoka hapo upate mtu, ukutane na mtu anakutusi. Je, Yesu ako ndani yako, utatulia ama utajibu? Yesu anaishi ndani yako.
Ukifika mahali kuna mambo inatendeka ya kisa, utaungana nao ama watabadilika wakikuona. Wacha Yesu ajitangaze ndani yako, sio wewe ujitangaze. Bwana asifiwe. Wacha wengine waongee juu ya uzuri wako, wacha kujipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Yesu kweli anaishi ndani yako, matendo yako itakuwa ya kiungu. Bwana asifiwe. Wakati wengine wanafanya vitu nyumbani, wewe utaenda, lakini kama utaenda, Kristo aishi ndani yako. Tuko pamoja? Haleluya. Mahali ukiingia kama demon zilikuwa zinatii, ni kwa sababu Kristo ako ndani yako. Bwana asifiwe. Mahali hakuna amani, ukiingia amani inapatikana. Bwana asifiwe. Tuende hapo chapter 4. Galatians chapter 4. Galatians. Soma hiyo verse 1.
Galatians chapter 4 verse 1 inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Verse 2.
Endelea.
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Verse 3. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Amen. Bwana asifiwe. Wakati wewe ni mtoto hautaruhusiwa kuchukua mali, lakini inafika wakati wewe unakuwa mtu mzima, mali inareleasiwa kwako. Je, wewe uko tayari kureleasiwa mali? Bwana Yesu asifiwe. Ama unaishi wa maisha ya utoto? Kila wakati wachungaji wanaongea juu ya Kristo, kila wakati unasikia mahubiri from January to December, wewe bado ni yule yule tu, hausongi, haustuki. Kwa nyumba ya Mungu wewe tu bora ingia ukae. Bwana asifiwe. Paulo anasema, je, yaani haya mambo yote yenye wachungaji wanafanya is in vain? Bwana asifiwe. Kila siku nanenewa naongeleshwa kuhusu Christ, lakini wewe bado uko pale pale tu. Na hata ukitoka hapa unaenda, hata ukifanya dhambi nasema hakuna mtu ameniona. Mungu anakuona. Bwana asifiwe. Ukiambiwa fanya hii na hii, unaona kama unaonewa. Ukweli ni kwamba lazima uwe rebuked ndio urudi ukae kwa njia ya Mungu. Ukikataa kuchongwa, hautakuwa saizi ya mlango hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mafundi wanajua. Hiyo mlango ukijaribu kufix hapa ikatae, unaing'oa unaweka chini, unaweka randa. Bwana asifiwe. Kubali randa ya Bwana ikuchonge, uwe saizi ya mlango, ndiposa ingie. Bwana asifiwe. Ikiwa mtumishi wa Mungu ataongea jambo ambalo linakukusa, badilika. Bwana asifiwe. Hizi ni siku za mwisho, injili ya kupembeleza ilipitwa na wakati. Ni wewe. Bwana asifiwe. Unajua mimi si mchungaji, mimi ni mwinjilisti. So I'm very harsh. Just forgive me. But mchungaji najua sisi ni kuchonga masikio itoke, mchungaji mwenyewe ajue vile atarudisha hapo. Bwana asifiwe. So nikikuchonga mahali, baba yako atarudisha baadaye. Lakini hata akirudishwa umechongwa. Bwana asifiwe. Kubali kuchongwa. Ya kwamba sisi tulipokuwa watoto, our inheritance ilikuwa kwa mkono ya mtu mwingine.
Lakini sasa utakapokuwa mkubwa, kubali kutake over. Bwana asifiwe. Tusifanye watumishi wa Mungu wanaongea na mambo inapita tu kando. Haleluya. Msomewe chapter 5.
Wagalatia mlango wa 5 anzia unasema, katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya gongwa la utumwa.
Yes.
Sasa.
Kristo hapo kidogo utaendelea baadaye. Yesu ametuchonga, ametupa freedom, tunasema tumeokoka. Kuna sheria ya wokovu. Unapookoka kuna sheria ambayo unafaa kufuata, kama sheria za kwenu ya kwamba mtu akikufa lazima tuwe na makumbusho. Mtu akikufa lazima siku 3 twende tumfufue, kwa sababu nyinyi mnajua kufufua sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameenda after 3 days kama baba yao amekufa na wakamfufua? Wangapi? Wangapi mnaenda hiyo makumbusho na kunakuwa na mabadiliko katika boma lenu? Wangapi? Lakini unatoa fedha zako, unatoa ng'ombe ichinjwe siku hiyo, lakini wakisema kuna mchango kanisani, huwezi ukakimbia ukapata, uliolikimbia ukapata hiyo ng'ombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ungali kwa sheria ya kwenu. Na unatoka huko sasa, saa ile umeleta hiyo ng'ombe, saa ile watu wamekula wamefurahia, wanasema ati baba yako ndiye anataka ng'ombe, na ako kwa mchanga mdomo imefungwa, hawezi akainuka akaweka hiyo ng'ombe kwa mdomo. Lakini wewe unapea tu watu wafurahie, watu wakule wakirukaruka, wakiimba nyimbo za watu wenye walikufa kitambo. Hey, am I speaking to people?
Yes.
Hallelujah. Mtanipenda tena? Unatoka huko unakuja sio mi kwanza mmoja anaimbanga shindi inze usalanga Kristo asalanga muinze shindi inze Kwanza siku hiyo ataimba hiyo wimbo kanisani na aseme ninashukuru Mungu kwa sababu makati nilienda nyumbani tulimaliza vizuri. Vizuri gani? After some days unasikia ni mgonjwa. Pastor Paulo amesema nini? Yaani watumishi wa Mungu wanaongea, watumishi wa Mungu wanawaambia ukweli, lakini everything is in vain.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tafadhali wapendwa, tuache kurudisha Yesu msalabani. Tuache kurudi nyuma. Tuache utumwa. Bwana asifiwe. Tumepewa freedom. Na ukipewa freedom, let it be freedom indeed. Freedom ya kabisa. Bwana asifiwe. Tusikubali kurudi nyuma. Tusikubali kufanya mambo ambayo haitusaidii. In fact, wewe mwenyewe unajiletea umaskini. Unaenda unakopa ng'ombe. Sasa mtu kila siku, wewe pesa yangu, wewe pesa yangu. Na ulikopa ukapea watu wakakula. Wakafurahi na wamerudi makwao, wanasema vile walikula, na wewe umebaki na tena. Juzi kuna my brother in law alikufa. Hiyo kijana mimi ndio nimeingisha polisi. Wakati alikufa nikaambia bibi, so unasema umeokoka yeye. So usimame fahamu. Mimi hakuna makumbusho nilifanya. Mimi hakuna siku 3. In fact wakati walizika, nilisimama nje na nikasema kila mtu kwake. Nikipata hapa mtu na wembe akinyoa nywele mashida za kwake kuniwachia, nitakuchapa.
Yes.
Why? Because sisi vile tumekaa hapa, kila mtu kwa kichwa yake iko mambo mingi sana. Alafu nakubali manywele zote za kila kichwa. Umeshida ngapi umewachiwa?
Yeah.
Mingi. Hata wengine ni wachawi, wengine ni washarati. Wanawacha watoto wako wanaanza kupata hizo mapepo zote. Unaanza kulaumu watoto. Siku hizi huyu mtoto anatembea vibaya. Siku hizi huyu mtoto si mzuri. Umesahau ya kwamba uliwacha manywele ya kila kichwa ikabaki kwa hiyo boma.
Yes.
Utaanza kufunga na kuomba. Na hiyo mapepo kutoka itatoka, you will sacrifice. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanashinda hapo wakiishi hapo.
Mimi wakati walisema Musa amekufa, nilingoja tu, nikakimbia nikaenda nikafungua nyumba, nikaleta mashini ikatengeneza hapo, Wakristo wakakuja wakaosha nyumba. My spiritual father nyumbani ni Pastor Zakaria, Bishop Zakaria. Alileta Wakristo, nilimwambia Pastor I'm coming, nimefika na magoi. Wakaanza kuteremka. Tukaingia, waliona tu watu wamejaa. Ndio waanze kupiga nduru kukuja one by one. Nikamwambia I'm sorry we are leaving, hizo nduru zimetosha. Walinishangaa, si ati nilifurahia. I know where he has gone. I know that hakuna mtu ataenda kama Elia. Hata Elia anarudi akufe ndiposa aone ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ni wakati imefika ya kwamba tujue kifo ni nini. Kifo ni utengano. Na mtu akilala amelala, baba amevuna yake. Hii nduru haisaidii. Yes, lia kama unataka kulia, lakini baadaye come to your senses, ujue ya kwamba kifo iko na ni lazima tutakufa. Na mimi siogopi, naambianga watoto wangu siogopi kifo because I know where I am going. Na make sure ya kwamba umekaa na utakatifu. Siku hizi inakuchukua tu from nowhere, unasikia tu fulani ameanguka ameenda. Usipatikane kama unatoka kutusiana, kwa sababu kuishi kwako katika Kristo itakuwa ni bure. Utaenda tu jehanamu straight away, na wale ambao wameishi wakifanya usharati utaenda tu na hao. Maana hata msharati anaweza okoka akikaribia kukata roho, Baba nisamee, na aingie. Na wewe watakuwa na si yule alikuwa mama kanisa, na si yule ndiye alikuwa chairlady. Yes, mlikuwa na yeye, lakini hakuwa anafanya vile Mungu anataka. Hata tukiongea hivi hakuwa alikuwa anasikiza tu, inaingilia hapa na inatokea huko. Haikuwa inafanya kazi ndani yake. Wapendwa, wacha niwaambie, wakati umefika tuwachane na mambo ya kitambo. Tuwachane na sheria ile ya nyumbani. Tushike sheria ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujifunze kuinua Yesu wakati wa shida. Wakati unaona mambo imekulemea, muinue Kristo. Isini Yeremia 3:3, namba yake ya baba ya simu. Isi? Mtu asome Isini Yeremia or what? Na mtu amepata. Eh? Yeremia 3:33:3.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Haleluya.
Amen.
Amesemaje?
Niite nami nitakuitikia,
Nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo
Aha.
nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Mambo magumu usiyoyajua. Na Mungu amewafunulia wale wampendao, wale wanayefanya mambo yake, wale wanayekubali kufuata sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kufuata sheria za nyumbani, fuata kabisa, kwa sababu pia siko na malipo yake ni jehanamu. Haleluya. Fanya raha vile unataka, Usimiss ufanye ukijua kwamba utachomeka. Kwa nini uluzi? Fanya kabisa. Tanganya bibi yako ya kwamba naenda kazini na uende kwenye unaenda kabisa, ukijua ya kwamba utachomeka. Tanganya mzee wako naenda kwetu na uendi kwenu, ukijua ya kwamba utachomeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata saa zingine tunakosea watoto wetu na tunaona kwa sababu tumewazaa hatuwezi kuwaomba msamaha. Tuwe watu wa kuomba msamaha, tuache ukaidi, tuache mapigo ya spirit ati mimi katoto kenye nimezaa nikaombe msamaha. Ulimzaa lakini si ati ni wako, ni wa Mungu. That boy in that house is a priest. Heshimu bako. Unaamuka asubuhi, chinga wewe, umefanya nini? Umepanda ujinga ndani ya mtoto, anaenda anakuwa na balasti, akirudi tena na mchapa, oh huyu analalanga tu kwa kilasi hafanyi. Umesahau kama umepanda ujinga.
Bwana asifiwe wa mama. Haleluya. Mtoto akosea mwambie wewe profesa kuja hapa. Engineer. Unafanya nini sasa? Unamuombea. Utaona huyo mtoto atakuwa engineer. The power of the tongue. The power of your tongue. The way you speak to children. Vile unawachukulia, mimi niko na mchukuu. Tukikosana anakuja ananiambia, "Shosh. Mungu anasema nini? To forgive." Ama tuko kuna kitu shosh. We share. That's the word of God. Nikikwambia leo you are the one worshiping. Kana worship. Mimi katoto kama hapa kwangu kana worship. Because mimi nataka twende nako mbinguni. We mama yako ako wapi? You look good. We usipoteze huyu. We usimpoteze. Kuna uzima wa Kristo ndani yake. Bwana asifiwe. Tujifunze kuongelesha watoto. Tujifunze maneno ambayo tunatoa kwa watoto wetu. Wacha kumtusi tu vile unataka. In fact, we are all the same. Kila mtu ni sawa mbele za Mungu na kila mtu is the same age in the eyes of God. Sisi wote tulikuwa. The only difference ni hema. Hema hii ilitangulia kukuja kabla ya hizi mahema zingine. But usione kama wewe uko sawa. Mtoto wako anaokoka saa hii na akushinde amajue katika wokovu, na wewe bado tu ni kimtoto kimzee.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Uko tu hapo, wewe ni mama mzee, lakini ni kitoto kizee, bado tunataka tu maziwa maziwa kila, yaani umezeeka lakini ni maziwa tu, unanyonya mnyonyi eh. Bwana asifiwe. Yaani uwe uoni hii mnyonyi ni aibu. Katoto kametoka huko kamekunywa kwa kikombe, katoto kanasainua chupa ya soda kakunywa, lakini wewe bado tuna mnyonyi, hata unanyonya kitone. Bwana asifiwe. Tukubali kukua. Ambia mwenye uko na yeye ya kwamba tukubali kukua. Tukubali. Unajua mtoto mwenye atembeangi, yaani ulimzaa lakini alikaa tu chini, akienda choo tu inatokea huku na huku. Mama kila siku, hiki kitoto, unabeba huku, Na ako tu hapo hivyo, unasikianga aje? Na wewe wakati kwa nyumba ya Bwana unakujanga tu church choir, unafikiria pastor anasikia aje? Wewe uko tu hapo stagnant, hutaki kutembea, hutaki kuimprove, mnyonyi.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Hii kanisa itaenda mbali sana kama watu watainuka, wawache utoto wa kiroho, wawache upumbavu. Yaani akiambiwa kitu awache kukasirika. Utakasirika dunia hiyo ende wapi? So long as you are still in the land of the living, you have to persevere. Bwana asifiwe. Lazima ukubali kila kitu. Paulo akasema, hata Yesu mwenyewe alisema, Baba, ninaenda, nimekaa mkono wa kiume Yesu, lakini kwa ulimwengu kuna wale ambao wamenikubali. Sisemi waondoe, lakini uwatenge na maovu. Simba na ndovu zinanguruma, watenge nazo. Simba ni nini? Ni yule mtu anakuja kukutusi. Simba ni nini? Ni yule mtu ambaye anachukua pesa yako na anakataa kurudisha. Bwana asifiwe. That one is a test. Unatestiwa. Waone utaongea namna gani, waone utafanya nini. Bwana asifiwe. Let us be strong and let us accept to grow. Tukubali kukua, tuachane na mnyonyi. Bwana asifiwe. Kuna watu wata improve. Another thing, mimi kwanza naomba msamaha, nimechelewa, si kufika kwa wakati unaofaa. It is not good to be late in the house of the Lord. Tunafaa kukuja mapema katika nyumba ya Bwana. Hatufai kuibia Mungu masaa. Anatupea hizo siku zote sita, lakini hii yake unajua inaanza saa ngapi? Saa 6 tu saa 6. Lakini hapa tukichelewa, mhubiri afikishe saa 10, watu watanung'unika, watu tunasikia njaa. Kweli nyinyi huwa mna fast? Kama utasikia njaa na kukasirika ati wameomba, wamehubiri sana, wameongea sana. Bwana asifiwe. Siku tumupe Mungu siku yake, na tukubali kukuja mapema kwa nyumba ya Mungu. Tupee mchungaji kazi rahisi kwake, tusifanye kazi ya mchungaji kuwa ngumu kwake.
Mama unakuja umevaa nguo ya white. Unafika kwa kitu unafanya. Naenda kwa ingine. Unataka nani akupanguzie? Uliandika nani hapa akupanguziange kiti? Bwana asifiwe. Kuna kazi mingi sana katika nyumba ya Bwana. Si atuwe mhubiri, si atuwe nini, ati Asha peke yake ndiye anafaa kupanguza kiti. Asha ni wangapi hapa? Kuna Asha hapa? Hakuna Asha hata mmoja. Nani anakubali kuwa Asha hapa? Amen. Huyo mtoto amekubali katika jina la Yesu. Wacha Mungu akutumie kama chombo. Kuna mtu anakubali kuwa Asha hapa? Usimame mlango ukikaribisha wengine. Hakuna. Mnakubali kufanya kazi gani? Hawa ni praise and worship. Wewe? Eh? Pastor. Eh? Machachi. Eh? Hakuna hapa mtu mwenye anakubali kusimama kwa mlango akikaribisha watu. Mama Chachi, utakuwa unakaribisha watu wa Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Wacha Mungu akupe neema. Unaweza fanya zote kwa sababu wamekataa. Hakuna kusema ati kwa sababu hawezi, wamekataa. Sio wewe unayeishi mbali Kristo ndani yako. Atakupa nguvu ya kusimama pale. Na unaposimama pale ukikaribisha watu, uwe umeomba ya kwamba nikisimama pale Bwana, yote anayeingia Jehova akutane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Usisimame tu ukaribisha mapepo ikiingia tu pole pole. Watu wanaposimama pale, mwenye ametumwa mahali hapa akifika hivi asituke na arudi aende.
Amen.
Nilikuwa nafanya evangelism hapa mahali inaitwa Murati for one week kwa pastor mwingine pale. Tukakutana na mzee mwingine alikuwa anaenda kunywa pombe. Mlango tu ndio yeye amefika kuingia na mimi nikamfikia. Do you know huyo mzee alianza kutoroka na mimi nikamfuata mbio. Kaambia utanisalimia. Akanisalimia, nikaongea naye akasema nimeshukuru hata mke wangu ni mgonjwa, sema twende. Tukaenda mpaka kwa nyumba yake, tukaombea mke wake. Huyo mzee alifurahi. Na unapohubiria mtu fanya discipleship. Usihubiri tu na kuacha ati nimemwombea wokovu na unamwacha. Tukikuja huku tufanye evangelism, tutawawachia kazi ya discipleship na nitawafundisha how to disciple. Unaenda unafuatilia ujue huyu mtu amesimama ama hajasimama. Bwana asifiwe. Ndio useme nimezaa mtoto na hata huyo mtoto upate mchukua kiroho. Yeye pia ajue kuhubiria mtu. Anapohubiria aseme my mother, nimehubiria huyu ameokoka, naona niko na wajukuu. Bwana asifiwe. Na ujue ya kwamba mtoto mwenye amehubiria ni wa maana kuliko wako mwenye amekataa Yesu. Najua watoto wa watu wenye wamesimama vizuri wanasumbua sana. Shetani anawatumia. So it is you to stand and pray for pastors and their family. Badala ya kuanza kusema hey, akatoto ka pastor siku hizi woi, hujui pastor anapigana gani. Wewe umemletea shida zako. Bado anang'ang'ana na zako, mwingine amefika yake nayo ndio hiyo inang'ang'ana huko. Badala ya wewe hata mwenye muombea ukapata amani kumwombea unaanza kumsema. Sema riswa.
Riswa.
Riswa ni nini? Riswa ni toka. Nilipata tu akisema riswa lakini sijapata the meaning of riswa, lakini hiyo ni kukataa, si ndio? Hiyo yote iende katika jina la Yesu. So it is you to stand in the gap and pray for the pastor. Unamwamsha usiku akuombee, yes. Wewe wangapi wanaombeanga pastor kila siku mpaka wataje jina la pastor? Wangapi? Hey, mchungaji uko na shida. Hakuna. Mimi ninaweza ombea mchungaji yangu hata mara tatu kwa siku. Na anajua. Hata mama anaambianga watu mnikuse muone niko na bouncer wangu. I love my pastor so much and I love the entire family. Because pastor wangu alisimama na mimi. Wakati Waluya walinivamia, pastor alisimama akasema this is my sister. Na akasimama na mama akasimama na mpaka tukaombea mzee wangu wokovu, akaenda akiwa ameokoka. Bwana asifiwe. Wamama msimame, ombea huyo mzee.
Wacha kumbeba, wacha kufungana tu virago kila siku. Nachukia umama wa kufunga funga tu virago. Na hata kwa nyumba ya Bwana ndio wanafunga funga haraka wakitoka wakienda kanisa ingine. Nimewambia ni foot and mouth disease, yaani miguu nipeleke mdomo iende huko. Unafika huko watu wamekaa tu vizuri kwa kanisa yao, unaanza kufomu kwa sababu hiyo kakitu kako ndani yako akakuwa changu. Hiyo tutaiita nini? Church to church what? Sio evangelism hiyo. Tutaiita nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hama hama, tuachane mambo ya hama hama. Tusimame tuombe. Lima shamba yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama wema na utengeneze hapa. We, miaka inakuja tatu ngapi utaona hapa pakiwa hivi? Ni fact nyinyi mmeanzia mahali mzuri, mko na joto. Kwa tunaanzia kwa miti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini wewe usiwe pioneer wa hii kanisa useme ni mimi? Bwana asifiwe. Tulianza Deliverance Church tukiwa na Pastor Mark Kariuki Nakuru. Tukaendelea mpaka tukajenga hospitali, tukajenga church, tukajenga hospitali, tukajenga shule. Sasa hii nikienda sidhani kama atanijua. But God knows. Usifanye kitu kujulikana. Wacha Mungu mwenyewe akureward.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakureward namna gani? Watoto wako hawataombaomba barabarani. Watoto wako hawatahangaika. Watoto wako watakulea.
Yes.
Na hata utakapofika mama wa makamu kama mimi, uwe mother-in-law mzuri.
Yes.
Mtoto akikuja kwako ni wako. Bwana asifiwe. Ni vile my daughter-in-law alisema wako na Praises Church, natembeanga nao wote wawili.
Yes.
Mwingine amekaa 7 years. Walio wakaanza kunitukana valanda wakina pastor. Wakasema mimi nimeharibu watoto na Bwana asifiwe. Niwachilie kijana arudi nyumbani. Si ati kwa sababu mtoto yao alikufa nitafinyilia mtoto yao. Aende aoe wasichana wa nyumbani wazae.
Yes.
Mimi nilisimama hiyo 7 years na huyo mtoto wa mtu. Na nikafunga mwaka mzima nikimwombea. Yaani kwa hiyo mwaka nilikuwa kuna masiku nachukua kwa sababu yake.
Yes.
Mwaka kuisha tu hivi vile tulisema, amenipea mapacha
Amen.
wakubwa na nimejinemu.
Amen.
Jana nilimpigia simu nikasema nataka wachukue peke yao naenda kuwatembeza.
Yes.
Nilichukua tu wachukuu wangu peke yao sasa, lakini kijana wangu mkubwa nikamwambia you are just driving us, lakini you are not going with us. Twende tu tufike huko takaa kwa gari. Na wachukue peke yao. Nimekaa nao mpaka saa 4 usiku wanaanza kupiga simu. Kwani mama umeenda wapi? Nikamwambia kaeni mtulie, kwani mmeshindwa kukula?
Yes.
Why? Because I love my grandchildren. Uzao wa tumbo yako ndio ubarikiwe. Uwe mama mzuri, sio wa mdomo. Mtoto wa mtu akikuja kwa nyumba yako, huyo ni mtoto wako. Na kama amekuja na karakta zingine, umwambie the spirit of Jezebel, hautakutoka huko ukuje operate in my home. No. You stand in the cup and say no. Na umkalishe, umuongeleshe. Na kuongelesha kama mtoto mwenye unataka kukaa kwa hii boma. Kama hutaki kukaa kwa hii boma, sema saa hii. Before achukuane na mtoto wako, muongeleshe. Kama huta behave kama hii jamii. Bwana asifiwe. Na utaona tu huyo mtoto amenyoroka, anafanya yenye unataka. Lakini sio tuite baba yake tukesi. Kwani baba yake ni Mungu?
Yes.
Wewe umeokoka. Lainisha jamii yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuchukia mtoto wa mtu. Wacha kumuita majina. Wacha kuambia kijana mchape. Bwana asifiwe. Hata wengine hamukuchapa, lakini unataka mtoto yako achape mtoto wenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe. Tutakuwa madhenlo wazuri. Bwana asifiwe. Nimewachosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni madhenlo hapa? Watoto hao wameoa. Unapenda msichana wako? Ako hapa?
Mwingine ndio huyu hapa.
Unapenda mother-in-law?
Yes.
Wewe ni Mluya?
Yeah.
Nasikianga wengine wanaita omukhasuyu.
Katuko.
Okukhasuko. Ni wacha sina wokukhasuko. Ulienda nini kwa huyo mwanamke? Huyo ndio mama yako mwenye unakaa naye milele.
Yes.
Na mimi vile huwa Nasema ati wamama wanapenda watoto wasichana kuliko mimi. Watoto wasichana wananivisit tu, lakini hao wangu wenye wako boma wasiwavisit na wawalete nyenyenye na wachapa na kuambia na mama zao, endeni kwenu.
Yes.
Hao watoto wenye wamezaliwa kwa boma hao ndio wangu. Ukiwa na kiherehere utakufa peke yako kwa hiyo nyumba. Hakuna mtu atakuosha mguu. Mimi naoshwanga mguu na masaji ukikuja. Hata mimi asubuhi nimeamuka, hata nimechelewa nikiwatayarisha.
Yes.
Wazazi wao wanalalanga na raha. Mimi ndio nakaa na wajukuu.
Yes.
Na hakikisha kwamba wameoga, wameenda church. Kwa sababu mama yao anaweza sema, tumechoka leo tukae. Mimi sitaki wajukuu wangu waende jehanamu.
Yes.
Amen.
Nataka niwafundishe neno yenye watafundisha watoto wa watoto wa watoto yao. Bwana asifiwe. Ukifanya hiyo, boma yako itanyoka. Mapepo asitakubali kuleta kiherehere karibu na mlango wako. Bwana asifiwe. Na usiallow relatives wakuletee nyenyenye. Ukisimama simama na uangalie mbingu. Because wakati watakudanganya, ukifanya tu kwa kitu kamoja, yani wakudanganya tu, wakwambie kama basi au kuji makumbusho tutumie sukari, you have participated. Ukituma hiyo sukari umeparticipate. Na hizo mapepo zitakuja tu. Asante, ulituma sukari, katoto kanaanza kuchemuka mwili. Nasema katoto nikagonjwa. Sukari yenye ulituma, mapepo imekuja kurevenge. Mbona unajifanya na wewe umetulisha? Hey! Bwana asifiwe. Sio mimi ninaishi, ni Kristo ndani yangu. Situfanye yale ambayo Kristo anataka tufanye. Situkae kama Kristo mwenyewe.
Hallelujah.
Tumfurahishe Kristo. Tuache kufurahisha wanadamu. Wacha waongee, wacha wafanye wale wanataka, lakini wewe uwe na uzima wa milele. Tuone hiyo mbingu yenye tunaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie na watoto wetu. You can imagine, tunaambiwa ya kwamba utakuwa unaona jehanamu vile watu wanaroteti wakilia, watoto watakuwa wanakuambia mama, huku tuambie this is serious. Analia sema mama, ungeniambia sikujua this is serious. Ambia watoto ni serious, jehanamu iko na utachomeka. Ukubali Yesu na ukae ndani yake na utapata amani.
Amen.
Bwana asifiwe. Wazee tuongee na watoto, wamama tuongee na watoto. Bwana asifiwe. Na kijana, before wewe omba Mungu akupe the right person. Marriage ni ya milele, ni kukaa na yeye, sio kukuja tu kitoko alafu mwambie wewe naona we are not matching uko. Pray God to give you the matching you want now.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wamama watoto wakiwa tu watoko hivyo, anza kuwaombea bwana yake. Mungu wangu nakushukuru. Ukimwoja anasema Baba, nakushukuru kwa huyu mtoto, maana utampa mume mzuri. Nakushukuru kwa huyu mtoto, maana utampa mke mzuri. Waombee. Na wewe mwenyewe ukiomba, hakikisha wewe uko na Kristo ndani yako. Kusiwe na kitu ingine ambaye inafinyilia Yesu anakaa kando. Mwingine anasema ati, hey, usinichezee, wokovu si ujinga. Wacha sasa niweke Yesu chini nikuje nikuonyeshe. Wewe ni mapepo tupu. Hakuna tutaweka Yesu tena urudi. Wewe kaa tu huko. Bwana asifiwe. Usijaribu Bwana Mungu wako. Na mimi ninaongea kwa sababu najua Yesu anaweza. Hakuna kitu yenye hawezi. Anaweza. Atakupigania yote. Yeremia 33 imesema hivyo. Atakuonyesha yale magumu yenye usiyoyajua. Na anaonyeshanga the only the son in the kingdom. Paulo akasema Timotheo, my true son. We have true sons in the kingdom. Hata mchungaji akiwa hapa anajua true sons and daughters, the true ones. Wale ambao kukiumana hapa watasimama nao. The condemned sheep. We have the wandering sheep. Wale wako tu hivi. Tuko na kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme
Mazungumzo waziwazi.
kuna kondoo zile zinapelekanga Yesu, Judas spirit zimetawala. Yaani wanapeleka tu mchungaji machinjoni na wasituki. Bwana asifiwe. Siko hapa kutetea mchungaji, niko hapa kusema ukweli ya Mungu. Ya kwamba tusikubali kupeleka mchungaji machinjoni. Tusikubali kuwa na Judas spirit. Judas spirit I repent.
Hakuna siku atakubali kurepent. Anaona tu heri nikufe, kwani yeye ni nani? Ukiona uko na hiyo roho, ni Judas spirit ina operate. Enda utubu na Mungu akusamee na urudi ukae vizuri katika nyumba ya Bwana. Hata ukichange uende mahali pengine, hakuna utaenda mbingu bado, uko tu katika dunia hii. Kila kanisa iko na masaibu yake, ni wewe ubadilishe mahali uko.
Amen.
Bwana asifiwe. Ujivunie ya kwamba nilisimama nikabadilisha kanisa ya Kwa Njenga Full Gospel. Nilisimama na nikaita mbingu. Nilikuwa naona kakitu kanainuka na Mungu akaondoa. Bwana asifiwe. Ushuhuda ni nini? Ni kile ambacho Mungu ametenda katika nyumba yake. Kila wacha ukuja hapo wanasema toa ushuhuda. Ninashukuru Mungu, nilikuwa nimelala njaa akanipa chakula. Yeye mwenyewe alishatuambia ya kwamba watoto wangu hawataombaomba barabarani. Hiyo kukupa alishakukupa tayari. Hiyo si ushuhuda. Ushuhuda ni ile anasema nilienda kuhubiri huko kwa Njenga nikapigwa mawe ama nikatusiwa nikafanyia hivi, lakini Yesu ni mwema, watano wakaokoka. Bwana asifiwe. Mwingine akaanza kutoa ushuhuda, hey, nikiwa msichana nilisumbua hata nikazaa mtoto nikiwa kwetu. Hiyo ni nini unatuambia? Yaani unasema ya kwamba wasichana mzae tu na mtaokoka tu. Bwana asifiwe. Tujue ushuhuda ni nini. Toa ushuhuda ambaye inajenga mtu, ambaye mtu akiangalia anaona hapa kuna jambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Salimiani. Hey, yale mambo jicho halijaona wala nalo sikio kuyasikia, Mungu aliandaa kwa wampendao, ametufunulia kwa Roho. Bwana asifiwe. Wangapi wamepokea Roho Mtakatifu? Ako ndani yenu ana operate. May God help us. May we do the right thing. Wacha tukaangalia msalaba. Wacha tukaone Mungu wetu akitenda yaliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali huko utasimama na uambie Mungu kama kuna jambo ambalo hujakamilisha, kama kuna jambo ambalo unafaa kufanya ndani yako, na huenda umesikia na unasema Baba, niko tayari, niko tayari kubadilika, niko tayari kusimama kwa nyumba ya Bwana, niko tayari kuangusha hili na nisimame vyema. Tusimame wote, twende mbele za Bwana, ukamwambie Yesu nakuhitaji. Yesu tenda maajabu. Yesu nibadilishe. Yesu nena